Karibu mwana michezo, ni kujuze zile update zote za kimichezo zilizojiri ndani ya soka la Tanzania, lakini kubwa nje ya soka la Tanzania. Leo tunazo update kuhusu Nasreddine Mohamed Nabi aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans aliyeiongoza vyema na kutoa mataji yote matatu katika ardhi ya Tanzania katika misimu yote ambayo ameifundisha Young Africans. Kubwa zaidi akawafikisha katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na akaibuka kama mshindi wa pili. Nasreddine Nabi mara baada ya kuondoka Young Africans, tetesi zilieleza anaelekea kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini mambo yalikuwa magumu kutokana na masharti ya pande zote mbili. Sasa taarifa ambazo ziko sasa ni kwamba kocha huyo wa Young Africans Nabi anatarajiwa kwenda kuanza kazi mpya nchini Morocco. Nabi alikuwa akihusishwa pakubwa kutoka kunako klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini dili hilo liliposhindikana, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya AS FAR Rabat ya Morocco inamtaka kocha huyo. Baada ya dili lake la Kaizer Chiefs kufa, Nabi alikuwa akiwindwa na vilabu kama vile Wydad Casablanca ya Morocco, APR ya Rwanda, Etoile du Sahel ya Tunisia na klabu kutoka Algeria CR Belouizdad, ambapo Belouizdad ameenda Sven Vandenbroeck. Lakini pia Nabi anakwenda kuchukua mikoba ya Mohamed Aziz Samadi ambaye aliongoza AS FAR Rabat kutoa taji la Morocco wiki 2 zilizopita kama kocha wa muda tu. Samadi Nguli wa klabu AS FAR Rabat aliongoza klabu hiyo baada ya kikosi hicho kumfuta kazi aliyekuwa kocha wao mkuu Bwana Fernando da Cruz. Da Cruz alionyeshwa mlango wa kutokea baada ya klabu hiyo kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa la Kiarabu, klabu bingwa ya Kiarabu. Mapema wiki ijayo Nabi huenda akatangazwa rasmi kuwa kocha wa klabu hiyo ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco, wakiwa ndio mabingwa wa msimu huu. Hivyo basi Nabi huenda tukakutana naye timu za Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na vigogo kutoka Morocco kwa maana ya FAR Rabat, ambapo inaaminika na ikiwa ni target ya FAR Rabat kumpata Nasri Nabi kama kocha wao mkuu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo wakati wowote watamtangaza rasmi mara baada ya kumaliza taratibu zote za kimkataba, na Nabi yuko tayari kwenda kufanya kazi Morocco.